Is dead to hell. Yaani hapa ngoja nikamwambie tu nani kaka na mke wake.
Mke wangu mmemgeuza njia, mnapita mtakavyo. Sasa niko tayari kwa vita.
Tabiria. Akania ameshindwa kumvua mumewe ilizi. Sasa basi inahitajika mkamuue haraka sana, ukiambatana na mtoto mwenye nafsi katili.
Hai, hai, hai Bi Mgema mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Hakika limekukuta jambo baya sana. Ufalme wetu unazidi kuongeza maadui.
Ni jasiri, ana nguvu za kipekee na atatutesa sisi wote, na mwisho wetu umefika.
Ushungu uenda nao, shingo hujaa matama. Futa hiyo kauli yako, hizo ni ishara za kushindwa.
Kiapo chetu mpaka kufa. Msamehe Bi Mgema mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Ifikapo jua la kesho, mumewe Akania asionekane kwenye uso wa dunia. Na huyu binti aliyokuja kutoka shuleni tutamshughulikia. Ondokeni.
Dada Choza. Dada.
Karibu sana. Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Pole na safari mdogo wangu.
Asante dada.
Vipi dada Kalunde, na jambo? Dada, mbona upo kimya? Kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Kalunde huwa anatokwa na damu sehemu za siri mfululizo.
Ile hali aliyoniambia bibi na babu tayari imeshaadia. Kama ni vita, acha iwe vita kubwa.
Ina maana ile hali ilikuwa inasemekana ishampata.
Njoo, njoo, njoo. Mdogo wangu, usije hapa. Nakuomba usije hapa. Mimi jana tu nilikuwa natoroka, nimemkuta katikati ya msitu. Nahisi ni mchawi. Usije hapa, nitajua namna gani mimi ya kuondoka.
Sawa dada, nimekuelewa.
Basi sawa, nenda.
Soroko! Soroko! Wewe mzee! Unalala mchana mchana au rafiki yangu? Ndugu yangu, kwema hapa? Mbona kama unanitisha?
Hali inazidi kuwa mbaya. Yaani tumeandamwa mno na hawa watu.
Ama kweli nimeamini watu wa kitongoji cha Mbigita ni hatari sana. Nimemfuata Bimgema nikiwa na shoka begani. Lengo nikamtia jamba jambo ili aongee kama atakuwa na ukweli wote kuhusu kifo cha mke wangu. Kilichonitokea baba.
Hey. Wewe ulimpata yule mama?
Pigia mstari.
Aisee, acha nikushauri. Wakati mwingine usithubutu tena kumfuata yule mama.
Tatizo wewe muoga sana.
Unajua nini? Kuna siku moja alinitokea yule mama hapa kipindi mimi nazozana zozana na mke wangu. Aisee, yule mama alinitisha vibaya sana. Yaani wewe acha.
Tatizo ndugu yangu, wewe naye muoga sana. Nikushauri kitu. Mimi nafikiri tufanye kama mganga Kijora alivyotuambia. Twende makaburini tukafukue huo mfupa wa mtu aliyefariki miaka 4 iliyopita, ili tuweze kukomesha haya mambo hapa kijijini. Tuonekane kama mashujaa hapa kijijini. Au unasemaje? Chukua chepe, chukua jembe, twende makaburini.
Aisee, kama siafiki hivi. Lakini acha tujaribu.
Hey, ndio. Chukua jembe, chukua chepe.
Basi.
Kwa kweli mke wako amechangia pakubwa kuhusu kuchukuliwa kwa mwanangu. Inaniuma sana. Mwanangu ni mmoja tu na wamemchukua.
Chachu kidogo huumua mkate. Namaanisha kwamba tatizo linapokuwa changa, kabla halijakomaa ni vyema likashughulikiwa.
Sisi tulijua Akania ndo angeweza kumsaidia hapo awali kabla hajafikia hali hii.
Ufalme wa kuzimu ni ufalme mkubwa mno, na kuna hatari kubwa inakuja. Sasa mimi siwezi kumsaidia mtoto wako ambaye alimezeshwa hilizi, maana hilizi aliyomezeshwa usiku haiwezi kutoka kamwe. Na endapo nitamsaidia huyu binti ambaye anatokwa na damu mfululizo, nitauawa.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Hautakufa kamwe.
Chambele, kwa nini umekataa kuja kwenye ufalme wetu wa kuzimu?
Siwezi. Siwezi mrembo wangu, nisamehe tu, siwezi.
Leo unaniita mimi mrembo? Wewe siku ile ulinikataa mbele ya marafiki zangu.
Hamna, unajua Dele wewe ndo wangu wa maisha.
Au unajisaulisha?
Dele, unajua wewe ndo wangu wa maisha. Wewe ndo wangu wa maisha. Mimi siwezi kukataa.
Wewe vipi tena kulikoni?
Hivi nipo hai kweli?
Eh, uko hai.
Yaani nimechungulia kaburi live. Yaani nimechungulia kaburi.
Wapi huko tena? Nini?
Yaani nimemwota Dele. Dele nimemwota na nikaba, yani amenikaba yani.
Ndio wache kulala mchana.
Sio kulala mchana yani.
Ndugu wangu. Ndoto za mchana hizo ndoto hizo zitakuua. Mchana.
Yaani sina muda mrefu mtari zangu mjini. Yaani naona kabisa vimenishinda yani. Vimenishinda. Mimi amenishinda.
Ukome kulala mchana.
Nitakuja nitolee tu haya.
Taraje mchana mwanaume, taraje mchana.
Nipendi bwana.
Nakupenda sana ila ukome kulala mchana. Wewe taraje mchana. Sasa kucheza kucheka. Hivi wewe ule muota ya kushinyinda kweli? Eh?
Sawa.
Hapa sasa hapa unyama.
Nikajua dele tena.
Ehe. Hapa fresh hapa sasa. Safari imo hapa.
Katunje, ina maana wewe ni kiburi sana. Ama kweli akiruka usiruke naye, mtege utamnasa. Sasa ngoja nikupe mshahara wako.
Mganga, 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 mganga. Wewe. Samahani mganga. Samahani mganga. Yaani huwezi amini. Wakati tuko kule makaburini tunatafuta mfupa wa binadamu, ametokea mtoto kichawi. Yaani amemvunja miguu yote Katunje.
Ah, toba.
Wewe ulituambia tulete mfupa wa binadamu aliyekufa miaka 4 iliyopita.
Ah, mimi sikumaanisha hivyo. Nilimaanisha mniletee kuku mweusi mwenye mifupa iliyokomaa.
Sasa mbona hukutufafanulia mganga?
Ah, nyinyi wenyewe si hamkuuliza. Mngeuliza ningewafafanulia.
Sasa ina maana haiwezekani tena?
Ah, wewe ondoka tu. Wewe ondoka, sitaki kukuona tena hapa.
Kwa hiyo ndo haiwezekani tena mganga?
Ah, wewe ondoka tu, niondolee komwe hapa. Mpaka mizimu yangu itapokaa sawa ndo nikuone hapa kilingeni. Muone kwanza alipovaa. Lakini wameenda makaburini.
Chalo, kuasi ufalme wetu wa kuzimu ndo kutuharibia mambo yetu. Angalia, vinginevyo mti utakuangukia.
Mgema, nimejitoa kafara kwa sababu hakuna ataishi milele. Mke wangu mmemgeuza njia, mnapita mtakavyo. Sasa niko tayari kwa vita. Natambua uwezo na nguvu ulizonazo, lakini jihadhari sana na ujio wa binti Lucy, mtoto wa mjukuu wa upanga wa moto. Yule binti anayetokwa na damu mfululizo nitamsaidia. Sitakuogopa na sitomwogopa mtu wa aina yoyote. Zani umenielewa?
Yaani wachawi wamefyatua miguu yote. Aisee, wale jamaa wana roho mbaya wale.
Chambele, sikize maneno yako hayo. Tuje ndugu yangu, pole sana sasa.
Shukuru sana mwenyekiti. Kusema kweli miguu inaniuma sana. Najuta sana kwenda kwa mganga.
Hii ndio sababu siku ile nilikataa kutoa ushirikiano kwa ushauri. Sababu ya mambo kama haya. Nijua kabisa kile kwa waganga tukia mambo kama haya.
Ila wale wachawi saluti kwao. Maana wale wakiamua mwanamke wamgeuze kuwa mwanaume hawashindwi. Yaani wanaweza mbwa wale. Ungekuta nikuwekea hata ya mbuzi. Pelewagi.
Chambele. Jenga maneno yako wewe.
I'm sorry. I'm sorry my brother. Japo Kiingereza chenyewe nimekiokota okota mjini. I'm sorry.
Katunje ndugu yangu.
Naam.
Nitaongea na jamaa wangu mmoja hivi. Hapo awali sikwambia. Ndio alifanya mimi akaniponya macho yangu. Hivyo basi nitaongea naye nione jinsi gani atakusaidia. Nitafanya mpango na niongee naye aje kusaidia. Maana yeye ndiye asaidia mimi nikaona.
Lakini kaka, mimi naona hapa kilichobaki hakuna sehemu yoyote ya kukimbilia isipokuwa tuanze tu kusali.
Hebu toka hapa.
Mwenyekiti, asante sana kwa kuja kuniona. Imani nitapona. Nitasimama tena.
Yeah.
Alafu kisha nitafanya kilichokuwa sahihi, kitakachompendeza Mungu na wanadamu. Kushukuru sana.
Chalo, usipende kutangaza vita usioweza kuikabili. Sasa vazi lako tutakuvisha, nadhani litakutosha.
Unajiamini sana kwa sababu ya ilizi ambayo unayo uliochukua katika ufalme wa kuzimu.
Hauna tena ilizi katika mkono wako, ilizi yako hii.
Mbona anaga tabia ya kulewa? Nani? Amezimia au amekufa?
Kwani moyo unakaaga wapi moyo? Mama amekufa. Wewe nani? Ah. Nani? Yaani umekaa tu, umetulia. Matatizo yanayotokea huyaoni. Yaani mmekaa tu. Yaani hawa watu wakisema tulale kuanzia saa 10 jioni mpaka kesho asubuhi, inawezekana. Yaani inawezekana kabisa yaani. Ah.
Wewe mbona sikuelewi? Ongea basi ueleweke.
Yule baba bwana mkubwa yule ambaye alimsaidia macho kaka yule. Tayari wachawi wameshamalizana naye. Is dead to hell. Yaani hapa ngoja nikamwambie tu nani kaka na mke wake. Uwe na mchana mwema.
Nitakushukuru sana shemeji yangu kama utaenda kumsaidia dada yako katika tatizo hili la kutokwa na damu. Nitakushukuru mno.
Wala hata usijali. Dada, acha nikamsaidie dada Karume.
Mwanzo ulinionea sana, ila kwa sasa hauniwezi hata kidogo.
Kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni vigumu. Sasa tumekuja kukuchukua tukurudishe ulikotoka.
Ufalme wa kuzimu ni ufalme ambao hauchezewi na ni kiboko yao.